Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 20 wa 12 2022 hadi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2023 tumefanya misako na doria mbalimbali na kufanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Jumla ya pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika kwa wizi au wizi zilikamatwa, bangi kilo 10 na kete 278 za bangi. Pia tulikamata nyara za serikali ambazo ni mikia 21 ya nyumbu, maganda 5 ya mayai ya mbuni, ngozi moja ya paka pori, kipande kimoja cha ngozi ya mbuzi, miiba 44 ya nungunungu na vipande vitatu vya mkonga wa tembo. Pia tulikamata mikia mitatu ya ngiri, vipande vitatu vya magamba ya kobe, kucha 5 na paka za paka, kipande kimoja cha jino la tembo, kipande kimoja cha ngozi ya fungo pamoja na kipande kimoja cha pembe ya korongo. Vile vile tuliweza kukamata mita moja ya TANESCO waya, solar panel moja, control box moja ya mitambo, TV 4, sabufa moja, mafuta ya petroli lita 225 na bidhaa mbalimbali za dukani, seti moja ya muziki wa disco, pombe kali za aina mbalimbali pamoja na nyaya za miundombinu ya mawasiliano TTCL, vyuma vya miundombinu ya barabara, madumu 42 yaliyotaka kutumika katika wizi wa mafuta huko maeneo ya Seke pamoja na betri mbili kubwa za gari. Pia jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tuliokota pikipiki 9 ambazo kwa namna moja ama nyingine zilitupwa wakati wahalifu wakitaka kutenda makosa. Aidha, kesi mbalimbali zilifanikiwa mahakamani kama ifuatavyo. Kesi moja ya kubaka ilihukumiwa kifungo miaka 30 jela. Kesi moja ya ukatili wa mtoto ilihukumiwa kifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya ushirikina ilihukumiwa kifungo cha nje miezi 6 na kesi moja ya uvunjaji ilihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela, na kesi mbili za kupatikana na bangi zilihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga naendelea kuwasihi wananchi kuacha vitendo vya uhalifu na kuomba washirikiane na jeshi la polisi katika swala zima la kutokomeza uhalifu na kuadhibu wahalifu badala ya kuwafikisha katika vituo vya polisi, kwani kitendo hicho ni kosa la jinai kinahatarisha usalama wa raia. Mwisho, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linawataka wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kufika katika vituo vya polisi kwa ajili ya kutambua mali mbalimbali zilizookotwa kuanzia tarehe 23 wa kwanza 2023 hadi tarehe 30 wa kwanza 2023.
Eh, tembo ana kamkia kadogo, meno makubwa.
Haya ndo madumu yani yanayobebea mambo ya
Ya, shika. Unajua madumu huku huku mama.
zinatelekezwa, watu wanabeba madumu.